Pamoja na sisi wote ambao tumekutwa na msiba huu. Mimi naitwa Enoch Nasho, niko na wenzangu tukiwakilisha wanafunzi wenzetu wa shule ya Advanced Level Temeke, pale ambapo marehemu Demunga alisoma form 5 mpaka form 6. Tunakosa sana maneno mengi ya kusema kwa sababu mbali na tulikuwa pale Temeke, lakini Demunga tulitumika naye kwenye vyama vya shuleni ambavyo vinaitwa CASFETA, na sisi tulikuwa viongozi, mimi nikiwa katibu wa wilaya na wenzangu, huyu alikuwa mwenyekiti na dada yetu hapa alikuwa mjumbe. Tulikuwa tukimtumikia Mungu pamoja. Kuna nyimbo tangu nafika nilikuwa natamani, sijui nitaisikiaje, lakini nimefurahi sana kusikia inaimbwa. Kila joint mass ya wilaya ambayo tulienda, tulikuwa lazima tumpe nafasi Demunga anaimba ile nyimbo peke yake, mimi ni mtoto wa mfalme. Na alikuwa akiimba ukumbi mzima, kanisa zima tunasimama, tunamshukuru Mungu pamoja naye. Kimsingi inatuma kwa sababu Demunga ni rika letu. Mfano mimi na huyu tumekaa naye form 5, form 6, tukiwa form 6 tulikaa kambini, tulipanga chumba, tulikuwa tunakaa naye chumba kimoja. Tulikuwa tunaona moyo wake wa kumpenda Mungu. Na watu wa Mungu hatuongei hii sio kwa unafiki. Nyinyi ni mashahidi. Demunga alikuwa anampenda Mungu kweli. Mimi alinialika mara kadhaa kuja kanisani kuhubiri kwa vijana, rafiki yangu alimwalika. Kwa hiyo tulikuwa tunaona yule moyo wake wa kumpenda Mungu. Kimsingi wazazi wamepoteza, marafiki tumepoteza, kanisa limepoteza, lakini taifa limepoteza. Lakini katika yote haya Biblia inaandika kwenye Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao nyingi. Demunga amelala amepumzika, lakini tunaamini tukikaza mwendo katika jina la Yesu, siku moja tutakutana naye mbinguni. Tuna kiasi chetu kidogo kama 300,000 tu na 70 kidogo. Hii haitarudisha kitu, lakini kama wanafunzi tuliosoma naye Temeke na wengine ambao walisoma naye shule ya Olevo wameungana na sisi kwa ajili ya hili. Mungu awabariki sana.
Asante, Mungu awabariki sana. Marafiki wa Pastor Wilonja, wawakilishi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kwa majina naitwa William Wilongela na nimesimama hapa kwa niaba ya marafiki wa Pastor Wilonja, sio wote, baadhi ya marafiki wa Pastor Wilonja ambao wamenituma nije nitoe salamu za pole kwa familia ya mchungaji Wilonja. Tumekuwa tukihudumiwa kwa muda wa zaidi ya miaka 20 na Pastor Wilonja tangu tulipokuwa vyuoni. Ametutembelea, ametushauri na amekuwa pamoja nasi kama baba, kama mlezi tulipokuwa vijana. Nakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa na miaka 20, 21 hivi, kipindi mchungaji anatutembelea, na tulitengeneza umoja ambao yeye amekuwa mlezi wetu kwa miaka yote hii na mshauri wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lilipotokea swala la ugonjwa wa Demunga, mchungaji alitushirikisha wakati mwaka huu alipoanza kuumwa 2021 na 22, na sisi kwa umoja wetu tukamshika mkono kwanza akiwa anaumwa, tulimshika mkono kwa fedha ili ampeleke mtoto kwenye matibabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kipindi tumesikia kwamba Demunga ametwaliwa, na tulipata taarifa, tukawasiliana na mchungaji, tukakaa pamoja kama marafiki, tukakusanya kiasi cha fedha ambacho tulikikabidhi kwa familia na kwa mchungaji ili kisaidie kusafirisha mwili kutoka Kigoma mpaka kufika huko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiasi ambacho kimekuwa kikubwa karibu zaidi ya asilimia 40 ya fedha zilizotumika tulichangia ili mwili ufike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia baada ya tukio hili kuisha, tutaenda kumuona mchungaji pia ili tumpe mkono wa pole kwa haya yaliyotokea. Kitu kimoja na kijua ni kwamba kila mmoja wetu ipo siku ataondoka hapa duniani. Ukitaka kwenda mbinguni hakuna mbadala.
Lazima upite kwenye njia hii ndipo utaenda mbinguni. Na jambo hili huwa ni nyepesi likiwa kwa mwenzio, lakini ni ngumu likiwa kwako. Na kitu cha furaha ni kwamba litamfikia kila mmoja wetu. Mimi niombe tu nitoe pole kwa familia ya mchungaji, kwa mchungaji kwanza, kwa mama, kwa watoto na kwa kila mmoja, kwamba Mungu wetu ni Mungu wa faraja, na Roho Mtakatifu anayetoa faraja kwa watu wake awajaze na faraja yake ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba yangu binafsi, mimi nimeoa mwaka 2010 na Demunga na kaka yake Omari pamoja na mdogo wao wakiwa wadogo sana, ni moja wa vijana waliokuja kuimba kwenye harusi yangu, na ile klipu bado ninayo nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwa ushuhuda huu wa uimbaji hajaanza leo, alianza akiwa kijana mdogo. Kumbuka 2010 bado tangu kipindi hicho alikuwa tayari ameanza kuimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinatoka moyoni kabisa. Baada ya kusema hayo, naomba nitoe pole kwa familia, pole kwa ndugu, kwa marafiki, kwa majirani na kwa yeyote aliyeguswa na msiba huu. Lakini naamini Roho Mtakatifu wa kweli atakuwa faraja kwetu pia. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Askofu Nzengula, ni mwakilishi wa wachungaji wa zoni yetu ya Zingiziwa na wachungaji ambao pia walifika mapema kwenye msiba. Wilonja Omari ni mmoja wa watendakazi mwenzetu katika zoni yetu hii ya Zingiziwa na Chanika, tukiifanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Tuna mikutano kila mwezi mmoja, tunafanya mara mbili, siku 4 kwenye kanisa litakalochaguliwa. Tunaenda tunafanya mkutano, tunapumzika wiki moja, wiki nyingine tunafanya pamoja. Mtumishi wa Mungu Wilonja amekuwa mstari wa mbele sana katika utendaji wa kazi ya Injili ya Bwana. Kijana Demunga amekuwa pamoja na hali ile, ilikuwa huwezi kumtambua kama ana tatizo. Alikuwa amemwishia Mungu, amemwamini Mungu na aliimba kana kwamba hana tatizo. Nakumbuka hata tulikuwa na hubiri, mkutano ulikuwa hapa nyuma, aliimba mpaka akafunga kibwebwe, na ilikuwa ya baraka sana. Ni kwa nini mwanadamu anafanya hivyo? Kwa sababu kila mmoja aliyekuja duniani amepewa kazi ya kufanya, na wewe na mimi tunayo kazi ya kufanya. Kwa hiyo kila mmoja ufanye kazi kama Mungu alivyokupatia kipawa au kipaji, na hicho ndicho kitakachokuletea faida hata baada ya maisha haya tuliyo nayo, kwa sababu unapomtumikia Mungu kwanza ndio unahesabika kuwa una akili, na pili inahesabika kuwa wewe ni rafiki wa Mungu. Bahati nzuri kwa Mungu wa Wakristo anafanana nao, kwa sababu Mungu mwenyewe anafanya, anazungumza, na kwa niaba hiyo Yesu aliimba na sasa Wakristo wanaimba. Mungu anaona, Mungu anasema, Mungu anasikia. Huyo ni Mungu wa Wakristo. Na kama hautamwamini Yesu, yuko Mungu ambaye naamini, unaweza ukamwamini lakini sijui, hafanani na mtu. Ana jicho moja, ana midomo miwili, ana mikono minne na mguu mmoja, naye pia anaitwa Mungu. Sasa ole wako ujichanganye, unamwamini huyo mwenye jicho moja au naamini huyu Mungu anayefanana na wanadamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi hiyo, nikiwakilisha salamu hizi za wachungaji, ninaomba mtumishi wa Mungu upokee salamu hizi ambazo zimetoka kwa wachungaji, rafiki wa mtumishi wa Mungu Wilonja. Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe.